Kusudia tufanye ili mchana tuwe na muda mrefu. Mgeni wetu hajaongea ili awe na nafasi ya kutosha kuzungumza. Kwa hiyo tutajitahidi, nitajitahidi, mimi nitajitahidi. Basi wapendwa, niwakumbushe habari za maombi. Habari za nini? Maombi. Kila Jumatano ya kwanza ya mwezi na Jumatano ya tatu ya mwezi ni maombi ya kufunga na kuomba. Jambo la pili, usomaji wa kitabu cha mashauri ya uwakili. Kila familia, kila kanisa liweze kuwa nacho. Wangapi wamepata kitabu hiki? Nione. Asante sana, mbarikiwe. Makanisa mangapi ambao wanasoma wanakitumia makanisani? Asante sana, mbarikiwe. Wale ambao mjapata, jitahidini, maana ni kipindi cha mavuno, mpate hicho kitabu. Kuna kitabu cha maneno ya matumaini. Wangapi wamepata? Okay, basi tujitahidi tupate. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu uliye juu mbinguni, sasa ni wakati wa kutafakari neno lako. Tuna uhitaji na Roho Mtakatifu ili atufundishe. Mimi niwe chombo tu, lakini wewe utafsiri neno lako. Kwa jina lako Yesu Mwokozi na nakushukuru, amen. Somo letu linasema nitakwenda na familia yangu. Ndilo somo letu ambalo tutajaribu kuliangalia katika kitabu cha Kutoka. Ninaomba wote tufungue kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka kinatuhabarisha habari ya wana wa Israeli. Ni historia ya wana wa Israeli, watoto wa Yakobo walioenda uhamishoni wakakaa miaka 430. Na kwa kuwa kulikuwa sio mahali, sio kwao, ila ni nchi ya ugeni, ilifika saa wanatakiwa warudi kwao. Miaka 430 sio mchezo, ni miaka mingi sana, ni vizazi na vizazi, lakini bado walikumbushwa habari za kwao. Na hii yote ilitengenezwa, ni mazingira yaliyotengenezwa na wazazi wao, kwamba tuko Misri lakini sio kwetu, kwetu ni nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kila kizazi kilichokuja kilirithishwa habari ya kwao ni wapi. Ndugu zangu, duniani sisi ni wapitaji, ni wasafiri na wapitaji. Wenyeji wetu uko wapi? Ni nani atakaye warithisha habari hizi hawa watoto vizazi na vizazi? Ni wewe na mimi. Tukiwaelekeza vijana wetu, tukiwaelekeza watoto wetu ya kwamba ulimwengu huu sio mahali kwetu, hapa tunapita, wenyeji wetu uko wapi? Ni kazi ya mzazi. Katika nyumba zetu ndiyo wimbo, ndiyo fundisho linapaswa kuwepo katika familia zetu. Ndiyo wimbo, ndiyo fundisho na habari njema zinapaswa kuhubiriwa na kuelezwa katika makanisa yetu, ili watoto hao wajue dunia ni mahali tunapita, sio kwetu, hapa tufai, pako mahali palipo bora zaidi kuliko dunia. Walimu wa watoto watafanya hiyo kazi ya kuhakikisha vijana hawa wanarithishwa, wajue ya kwamba hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo Waisraeli walifanya kwa miaka yote.
Hebu tuende sasa katika Biblia. Muda ulifika wa yale maneno yaliyokuwa yakizungumzwa, yaliyokuwa yakinenwa katika familia. Muda ulifika. Mungu akamwinua mtu wake. Huyu si mwingine ni Musa. Musa ambaye amekulia katika familia ya binti Farao, akiwa na miaka ya 40, miaka ya kutosha, ndipo anakimbia kutoka katika ile nyumba kuja kwa ajili ya kazi maalum ya wokovu wa taifa la Israeli, litoke utumwani Misri liende Kanaani. Misri na Kanaani ni majirani, ni mipaka. Misri na Kanaani, Israeli wanapakana mpaka. Unapoingia Kanaani, una ile nchi ya Israeli, unapita mpaka wa Misri na kuingia Kanaani. Kwa hiyo ni majirani. Twende Biblia yetu inasemaje? Maandiko matakatifu. Naomba twende mahali hapa. Anasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda? Farao anauliza watu watakao kwenda kwa ajili ya kwenda kumtumikia. Angalia, mada hapa ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Waisraeli wanaitwa na Mungu waende wakamtumikie. Hakuna kazi nyingine bali ni ya utumishi wa kumtumikia Mungu wa mbinguni. Lakini anasema Musa akajibu, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Fungu la 10. Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu, pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Wanasema tunataka twende tukamtumikie Bwana. Wanaulizwa na mfalme, mnaenda na nani? Musa anasema na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu. Farao anasema sawa, hilo mlioliomba mtaenda, lakini huko mnakokwenda kuna uovu. Kwa hiyo watoto wabaki, muende watu wazima. Ninajaribu kumwangalia huyu Farao kwa mawazo yake. Anasema nyinyi watu wazima mnajua kupambana na maovu, ila watoto hawajui kupambana na maovu. Lakini ninajaribu kumwangalia huyu Farao, ni wapi ambapo pana maovu? Ni kwake au ni kule? Kule wanakokwenda, anasema eti wanakokwenda kumtumikia Mungu ni mahali palipo na uovu. Kwa hiyo hawa watoto wabaki, maana kwake kuna usalama.
Sasa hebu jaribu kumwangalia huyu Farao, kitu anachokizungumza ni nini? Anasema hawa watoto wabaki. Musa naye anasema tunaenda nao, hawezi kubaki. Fungu lile la 24, nadhani fungu la 24. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na waachwe watoto wenu nao na waende pamoja naye. Kwa hiyo utaona ya kwamba Farao alikuwa anazuia watoto wasiondoke, ila watu wazima waende. Musa na Haruni wanasema hapana, sisi tutaenda na watoto wetu, twende tukamtumikie nani? Bwana, tukamfanyie Bwana sikukuu ya vibanda. Mungu alitaka wana wa Israeli waondoke wote katika nchi ya utumwa, waende Kanaani wakamtumikie, na hivyo waondoke wote. Sasa sikiliza, Farao anasema enendeni ninyi mlio watu wazima tu, watoto wabaki. Shetani anajua mzazi akienda bila mtoto atakuwa anaenda kimwili tu, lakini kiakili atakuwa wapi? Ni nani mzazi ambaye akiacha mtoto hawezi kumkumbuka? Kwa hiyo shetani anajua kabisa kwamba njia ambayo ninaweza kuwashika hawa ni kubakiza nini? Kwa hiyo Farao anajua hata wakienda wataenda kimwili, lakini kiakili watakuwa wapi? Sisi. Anasema shetani anajua watoto wakiwa chini yake ataharibu uzao ujao. Wazazi wengi leo shetani amefanikiwa katika jambo hili. Shetani alijua ya kwamba akiharibu hiki kizazi cha watoto atakuwa ameharibu uzao wa wana wa Israeli. Mtakumbuka hata wakati wa uzao wa Israeli walikuwa wanaongezeka kwa kasi kubwa sana. Wakaamuru ya kwamba angalieni, kila mwanamke wa Kiebrania atakapokuwa anajifungua, hakikisheni kama mtoto ni wa kiume, fanya nini? Maliza. Kwa kuwa wana wa Israeli watakuwa wengi, kisha watatutawala sisi wa Misri. Kwa hiyo njia ya kuwamaliza, hakikisheni katika, msishughulike na hao watu wazima, msihangaike na hao vijana, msihangaike na hao wazee, hangaikeni na uzao. Baada ya miaka kadhaa tutakuwa tumeupoteza uzao wote. Watafiti wanasema kila baada ya miaka 10, miaka 10 kanisa linaongezeka kwa asilimia 25 ya watoto waliozaliwa katika familia za washiriki. Kwa hiyo shetani alijua ya kwamba Kupitia Farao alijua ya kwamba ikiwa watoto watabaki baada ya miaka kadhaa, hawa wazee watakufa, na wakisha kufa hakuna kizazi cha wana wa Israeli. Alitaka kukiangamiza kizazi cha wana wa Israeli. Mara ya kwanza akashindwa. Mara ya pili ndiyo hii sasa. Wakibaki wale wazee waende. Akijua wakienda akili yote itakuwa kwao. Wengi wa wazazi tumeshindwa kujali watoto wetu katika malezi. Watoto wetu hawajalelewa na wazazi, wanalelewa na watu wengine. Tumewaachia wafanyakazi, watoto ndio walezi. Wewe ni Mjita, umemleta binti wa Kihehe, unadhani ni kitu gani kitafanyika? Anafundishwa Kihehe, anafundishwa mila na tamaduni za nini? Alafu wewe unaanza kusema hivi, huyu mtoto imekuwaje? Imekuwaje? Huyo mwalimu aliyopo hapo ni nani? Wazazi wako bize, wana kazi nyingi, hawana muda. Ndugu zangu, tujipe muda wa kuwalea watoto wetu, wa kuwatunza watoto wetu, wa kuwafundisha watoto wetu. Ni kazi ya mzazi kumwelimisha, kumfundisha, kumwadibisha mtoto. Heshima iko wapi leo? Na ndio maana mnaona ya kwamba vijana wengi kwa sababu ya malezi, wakina mama, malezi ni jukumu letu. Wakina baba ni jukumu letu kulea watoto. Anasema hivi, wengine ukirudi baba, ukirudi mama, huna muda na mtoto. Huna muda na mtoto. Tenga muda. Tenga muda. Musa aliingizwa shuleni Misri, akasoma mambo ya nyota akiwa kule miaka 40. Iligharimu kuyaondoa haya yote katika kichwa chake. Lakini kumbuka ile miaka 12, miaka 12 ilikuwa ya maana sana kwa Musa. Miaka 28, miaka 12 na miaka 28, ipi ni mingi? Ipi ni mingi? Eh? Lakini miaka ipi ilimwandaa Musa kwa ajili ya wokovu wa milele? Ni miaka ile 28, 12. Kwa hiyo katika miaka na umri huu wa watoto ndio umri wa kuwekeza elimu ya watu. Tukikosea ile miaka mingine haitawafaa katika maandalizi. Na ndio maana unaona kanisa sasa linaangalia na kuhangaika kwamba turudi tukae chini watu wazima, tujue ya kwamba kizazi hiki ndicho kinapaswa kuwekeza kwa gharama yoyote. Nilikuwa naongea na mkurugenzi kwamba hivi ile sanduku ni shilingi ngapi? Akaniambia pesa ndogo sana. Eti 40 na ngapi? 45. Kuna mtu anaweza kushindwa kutupatia 45?
Tukaanza kule makanisani. Mashemasi, punga mkono. Mashemasi, hatufanyi mchezo rafiki zangu. Hatutanii mashemasi. Tunataka tufanye kitu katika uhalisia wake. Waliokuwepo leo hapa, watoto wanaweka bahasha kwa sanduku zao, wanaona, hawawaambii nendeni kule. Usije ukafanya hivyo kanisani. Akija mwelekeze mahali kwa sanduku lake, mpaka tuhakikishe wamejua sanduku lao, wamejua mahali pa kupeleka sadaka zao. Haya yote yaliyofanyika kwa Musa ni matokeo ya wazazi wake. Musa haikuwa kwa bahati, ila ni kwa ajili ya wazazi wake. Mama yake alifanya kazi kubwa sana. Mtoto yoyote mzuri, mtu mzima anayekuwa mzuri, anayekuwa mwema, ni matokeo ya wazazi wake. Kwa nini sisi sasa tusilifanye hili kwa kanisa, ili tutengeneze kizazi cha wacha Mungu, kizazi cha mcha Mungu, watu watakao mcha Mungu, watu watakao mwabudu Mungu, watu watakao mtumikia Bwana. Muda umefika sasa kwa kanisa kuandaa hawa vijana. Wazazi wanaowaacha watoto Misri watabaki Misri na watoto wao. Ikiwa wewe unamwacha mtoto nyumbani, hautaki kumleta kanisani, waweza kuwa hapa kanisani lakini kimwili upo, lakini mawazo yako wapi? Mbali. Huo ndio ukweli. Tusiwaache watoto wetu Misri, tuwalete kwa Yesu. Tuje nao kwa Yesu. Leo wazazi wengi wanapenda watoto wao kwenye shule, wanapeleka kwenye shule ambazo wanadhani ya kwamba watoto wao wapate division 1. Ndio atapata division 1, na utakuwa umetumia pesa, na hiyo pesa unayoitumia ni ya Mungu. Lakini matokeo yake sio mazuri. Baba mmoja, sitamtaja mahali, tulikuwa tumemtembelea tukiwa na aliyekuwa mwenyekiti Dr. Lekundai. Anasema anasikitika na kuumia kwa nini alimpeleka mtoto wake katika ile shule, maana sasa mtoto amekuwa si Mkristo tena. Analia, anasema niombeeni, uliyataka mwenyewe, shughulika mwenyewe. Wazazi, punga mkono. Mnataka division 1? Unampeleka shule. Ziko shule ambazo zinaonekana vizuri. St. Mary, St. Joseph ziko vizuri. Peleka. Lakini baada ya yote naye amepata division 1, mwisho salamu Maria umejaa neema. Itafaidi nini ukiupata ulimwengu wote ukakosa uzima wa nini? Ni afadhali mtoto wangu apate division 2 akiwa na Yesu. Ni afadhali apate division 3 akiwa na Yesu kuliko kuwa na 1 bila Yesu. Wimbo unasema bila Yesu ni zero, ni zero. Anasema Farao ajua wakibaki watakuwa mali yake.
Zaburi ya 127 fungu la 3 utasoma kwamba Farao alijua hawa watoto wakibaki watakuwa mali yake. Tutachukua mali zetu. Farao nani anasema tutachukua mali zetu, maana ni za Bwana, tukatoe sadaka. Kwa hiyo mali ambazo Musa anasema tutachukua mali ili tukatoe sadaka. Mali tulizonazo ni kwa ajili ya kumtolea nani? Ili kuendesha kazi ya Mungu. Katika kitabu cha Mashauri ya Uwakili ukurasa wa 24 kama sijakosea, 23 au 24, 25, anasema kila muumini, nitalisema kwa jumla, kila muumini upendo wake wa kwanza unapaswa kuwa kwa kanisa. Yaani upendo wako namba moja ni kwa kanisa, kwa ajili ya kutoa ili kuiendeleza kazi ya nani? Ya Mungu. Mali ulizo nazo, mali nilizo nazo sio za kwangu, ni za Bwana. Na Bwana anatoa wito, twendeni kanisani, twendeni kanisani tukamtolee Bwana sadaka. Musa, unakwenda na nani? Tunakwenda na vijana, tunakwenda na wazee, tunakwenda na wana wetu, tunakwenda na binti zetu, na ng'ombe na kondoo, tukatoe sadaka. Mungu katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 19 na 26 anasema msiweke hazina duniani, maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako. Ukiwekeza duniani na moyo wako utakuwa wapi? Ukiwekeza mbinguni na moyo wako utakuwa wapi? Ukiacha mtoto wako Misri na moyo wako utakuwa wapi? Ukimleta mtoto wako kanisani na moyo wako utakuwa wapi? Chagua. Hakuna mtu yoyote atakayeingia mbinguni akiwa ameacha mali zake Misri. Ukiwa unakuja kanisani lakini mali zako huji nazo kwa Yesu, ukawa unaziacha, hauwezi kwenda wapi? Leo kanisani, leo kanisa linatabika kwa sababu watu waumini, washiriki wengi wameacha mali zao Misri. Ndio maana tuna shida. Bwana atusaidie tujue mahali pa kupeleka mali tuliyobarikiwa. Watoto wetu tuwafundishe. Ninapoenda kumalizia, twende tuangalie leo Mkristo anayekuja kumwabudu huku ameacha mali zake Misri hawezi kwenda mbinguni. Kitabu cha Luka 12 fungu la 34. Nenda na mali zako kwa Yesu. Moyo hauwezi kwenda pasipo mali. Huwezi ukaenda tu hivi mbele za Yesu ukiwa umeacha mali, bali anasema nenda na mali kwa Yesu. Watoto wadogo, anasema utoaji ni kipimo kama sisi ni watu wa kiroho, ni kipima joto. Matoleo ni ibada.
Matoleo ni ibada. Ni ibada ambayo mtu mtoaji anayetoa anaifanya kwa Mungu wake, kuonyesha shukurani na kutambua ya kwamba huyu hii mali aliyonayo sio ya kwake bali ni ya Mungu, na yeye ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sababu tatu za Mungu kukubariki. Sababu ya kwanza, Mungu amekubariki ili kusudi upate mahitaji ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Edeni waliambiwa mambo matatu. Jambo la kwanza wakasema, hii miti yote ya bustani waweza kufanya nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya familia, chakula cha familia, miti ya matunda yaliyokuwepo. Lakini ya pili anasema kuwasaidia wale wanaotuzunguka. Tunabarikiwa ili tuwasaidie wanaotuzunguka. Mpende jirani yako kama. Jambo la tatu, kuendeleza ufalme wa Mungu, kwamba mali tuliyopewa, tuliyobarikiwa ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa nani? Wa Mungu. Moyo wa mtoaji na sadaka vinaenda pamoja. Moyo wa mtoaji na Mungu vinaenda pamoja. Kwa hiyo sasa, kama ndiyo hivyo, Bwana ametupatia watoto, na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6, ninaomba tulisome hili fungu. Wametoka Misri, wamefika mahali, Mungu anamwambiaje sasa Musa? Wewe ulisema tunaenda na watoto wetu, sasa umeshatoka sawa, uko na watoto hapo nyumbani kwako. Mungu anakwambia nini? 6 fungu la 4 anasema hivi: sikiza e Israeli, umetoka Misri sawa, sikiliza sasa. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako. Na maneno haya ninayokuamuru leo, e Israeli, e mshiriki, e muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, sikiliza haya maneno. Yatakuwa katika moyo wako. Haya maneno ambayo Bwana anataka amwambie sasa huyu Israeli aliyekombolewa kutoka Misri, amebeba watoto, amebeba wazee, amebeba wana, amebeba binti. Mungu anamwambia sasa, sikiliza. Huyu Mungu aliyekutoa Misri mpende. Jambo la kwanza, mpende tena kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako. Na maneno haya nitakayokuambia leo yaweke moyoni mwako. Ni maneno gani haya? Sasa sikiliza. Haya ndiyo nitaka tuzungumze tunapohitimisha somo letu la siku ya leo. Fungu la 7, nawe uwafundishe watoto wako. Nawe uwafundishe watoto wako. Hebu turudie wote hapa. Nawe uwafundishe watoto wako. Hili Agizo la Bwana kwako na kwangu, uwafundishe watoto wako. Kwa hiyo jua ya kwamba unayo kazi ya kuwafundisha watoto wako. Unawafundisha vitu gani? Twende katika Biblia. Anasema hivi. Unawafundisha vitu gani watoto wako? Fungu la 7 pale pale. Anasema wafundishe watoto wako kwa bidii. Hey. Kwa nini? Kwa bidii. Lakini anasema na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Unafundisha, unayanena. Twende kidogo. Na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Haya maneno utayafundisha, utayanena nyumbani kwako. Unapotembea njiani unene, unapoenda kulala uyanene. Hapa anatukumbusha habari ya ibada ya nyumbani. Asubuhi unapoamka, fanya ibada nyumbani kwako. Waombee watoto, waweke kwenye ulinzi wa Mungu. Unaporudi jioni kabla ya kulala, waite watoto, fanya ibada na watoto. Wafundishe watoto njia na namna ya kumtegemea Bwana. Wafundishe watoto kwamba yuko Baba kuliko mimi. Siku moja niliwaita watoto wangu, walikuwa wamerudi likizo, wale ambao walikuwa chuo, walikuwa shule na wale wengine. Nikawaambia, unajua mkiwa shule, najua kweli watoto mnahitaji tuwahudumie. Mkiwa shuleni mnaweza mkapiga simu kwetu, lakini nikawaambia sikilizeni, yuko Baba anaitwa Mungu. Huyu ndiye anayeweza kujibu na anayeweza kukupa msaada kuliko hata mimi. Kwa hiyo kabla hujaniambia, mwambie yeye. Na kila unapopiga magoti mwambie yeye, atakusaidia. Kwa hiyo watoto wangu walikuwa hivyo, maana niliwaelekeza wapi wanaweza kupata msaada, maana huko ndiko na mimi napata msaada. Kwa hiyo sitaki wajue msaada ni wangu, wajue msaada unatoka kwa Mungu. Wafundishe watoto wangu. Halafu anasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako, na ujue na juu ya malango yako. Bwana apewe sifa. Tutawafundisha nini watoto mwisho ninapomalizia? Bwana anasema wayafundishe yote. Yote ni yapi? Yote ni yapi? Hayo ambayo tunatakiwa tuyafundishe. Yote yaliyomo huko. Watoto wafundishwe. Niseme vichache. Jambo la kwanza, wafundishe watoto kumjua Mungu. Wamjue Mungu kuliko wewe. Wajue ya kwamba Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi. Wafundishe watoto vitakatifu vya Bwana. Vitakatifu vya Bwana viko vingapi? Vitakatifu vya Bwana viko vingapi? Haya, mimi ninaanza sasa. Vitakatifu vya Bwana ni Sabato.
Sabato ni takatifu kwa Bwana. Kitakatifu namba 2 ni ndoa. Ndoa ni takatifu. Kitakatifu cha tatu, zaka ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana. Na anayetoa hatoi kwa kanisa, anamtolea nani? Mungu. Kitakatifu cha pili, neno la Mungu. Neno la Mungu ni takatifu. Kwa hiyo mfundishe mtoto ajue kutenganisha kati ya vitu vitakatifu na visivyo nini? Vitakatifu. Elimu hii umepewa ili umfundishe mtoto wako. Kwa hiyo tunategemea na kutazamia kumuona mtoto anayetoka kwenye familia yako anavijua vitakatifu. Tunategemea anapokuja kanisani kuabudu ana bahasha ya sadaka. Tumewasahau watoto sana. Tumekuja na zaka na sadaka, lakini watoto hawakuja zaka na nini. Ni afadhali ukose wewe, lakini sio mtoto. Maana anasema elimu hii tuliyopewa kuwafundisha, tutawafundisha kwa maneno, lakini kwa vitendo zaidi. Mtoto huelewa zaidi kwa nini? Kwa vitendo kuliko kwa maneno. Fundisha kwa vitendo. Na tunategemea kuliona kanisa, mashemasi, wahazini, zile sadaka na zaka zinazotolewa na watoto zitawekwa kwenye na karatasi yake zikionyesha watoto wangapi waaminifu na watoto wangapi si waaminifu. Na taarifa itaonekana kwa watu wazima ni kiasi hiki na kwa watoto ni kiasi hiki. Halafu mtoto ambaye haonekani, tuwaendee wazazi, bado wako Misri au wameamua kusafiri au hawako tayari. Unamlisisha mtoto mambo ya dunia hii, mlisishe mtoto mambo ya mbinguni. Hii dunia inapita na mambo yake. Wewe mwenyewe unaona, ulikuwa mtoto, saa hizi umezeeka. Umeona jua linaelekea kuzama. Andaa maisha ya watoto wako kwa ajili ya uzima wa milele. Wafundishe vitakatifu, wajue kuitunza Sabato, wajue kwenda kanisani. Jumatano unakuja peke yako, lakini watoto umewaacha nyumbani. Wanasema mubaki muendelee kuchochea chungu. Hey. Wanaacha watoto Misri. Kwa hiyo watoto wanajua hali halisi ni kwamba si kwenda kanisani bali ni kubaki nyumbani. Lakini ikifika Jumatano ya maombi unasema twendeni kwenye maombi, wanajua kumbe ni desturi kwenda kanisani Jumatano na si kubaki nyumbani. Wanajua kabisa ya kwamba kumbe siku ya Sabato tunapoenda tunapaswa kwenda na sadaka na zaka. Wazazi wangapi wanasema kwa kweli Mungu atusaidie tuweze kuwasaidia watoto wetu wajue ibada kwa Mungu. Simama kama ndio kusudi lako tunapoenda kuomba. Kwamba umepewa katika Yeremia 13, ni 13 nadhani, fungu la 20, liko wapi lile kundi zuri? Yeremia anasema kundi lile zuri, Yeremia alikuwa anatabiri, Yeremia alikuwa anawaambia, akiwaona viongozi waliopewa makundi ya kondoo wakichunga, wanaulizwa lile kundi liko wapi zuri? Anasema neno hili ni neno la kiroho. Liko wapi kundi zuri la familia yako uliyopewa? Umeandaa familia yako kwenda mbinguni kiasi gani? Umewarithisha mambo matakatifu, wanayajua hao watoto? Wanayajali, wanayatenda, wanayafanya. Anasema Bwana atamhukumu kila mmoja mahali alipomweka, alipo. Bwana atakuhukumu, Bwana atanihukumu pale aliponiweka. Lile kundi dogo, kanisa dogo la nyumbani, nimeliandaaje kwa ajili ya uzima wa milele? Mzee Nuhu alifanikiwa, wewe na mimi tutafanikiwa. Bwana tusaidie. Ikiwa yuko mtu mmoja mahali hapa anasema, mchungaji, niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa Mungu. Niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa Mungu, kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Na nilikuwa sijabatizwa, lakini leo nayatoa maisha yangu, nimkabidhi Yesu na nihitaji ubatizo. Nahitaji ubatizo. Kama yuko mtu wa namna hiyo, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nasema nahitaji, nayatoa maisha yangu leo, niyatende yaliyo mapenzi ya Mungu. Na kwa siku ya leo ninatoa maisha yangu, nibatizwe ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Tumekuwa na mahubiri ya NET Event Njombe. Umesikia mahubiri yakihubiriwa na umeguswa, na leo unasema nahitaji kuyatoa maisha yangu kwa Yesu nibatizwe. Nyosha mkono. Tembea, njoo hapa. Njoo mbele. Njoo mbele. Tunapoenda kuomba, njoo. Wale wote ambao wanaenda kubatizwa, njoo. Wale ambao mnabatizwa leo, njooni. Mbona mnasita? Njooni. Ikiwa na wewe unatamani kuungana na kundi hili, jeshi la Bwana ambalo limeamua kutembea katika njia na barabara ya Kristo, na wewe unasema na mimi leo nahitaji, nayatoa maisha yangu kwa Kristo, tembea, njoo. Njoo hapa. Njoo. Njoo mbele, usisite. Usisite, tembea. Tembea, ni wakati na saa yako wewe mwenyewe kwa ajili ya wokovu wako. Usisubiri kesho. Kesho usiisumbukie. Sumbukia leo. Tembea uje hapo. Kama yupo mtu wa namna hiyo, tafadhali tembea. Tembea njoo. Tembea uje. Njoo kabla hatujafunga, kabla hatujafunga njoo tembea. Tembea. Nasema nahitaji kubatizwa. Nahitaji nibatizwe. Tembea kama uko mahali, njoo hapa. Tunaenda kuomba. Kabla hatujaomba tafadhali njoo. Tembea. Asante. Tembea kabla hujaomba, kabla hatujaomba tembea uje. Usisubiri. Usiogope. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Baba yetu na Mungu uliye juu mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante kutukumbusha wajibu wetu kama wazazi kwa watoto wetu. Wakati mwingine Bwana tumepuuzia, tumeacha, hatukufanya wajibu wetu kuwafundisha watoto wetu wala kuwaelimisha watoto wetu. Baba, tusamehe. Na wote tumesimama kwa pamoja tukiahidi ya kwamba Bwana, kila mmoja amesimama kwa miguu yake miwili, kwamba tuko tayari kwenda kuanza kuwahudumia watoto wetu, kuwafundisha mambo matakatifu. Si kuwaishia kufundisha, bali kuyatenda. Watoto wetu watakapokuwa wanakuja kanisani, wajue kwamba wanakuja mbele za Bwana. Watoto wetu pale nyumbani wajue kwamba wanapoamka asubuhi na jioni, Wanapaswa kuwa mbele za Bwana katika maombi. Wanapaswa pia kuja kanisani wakiwa na zaka na sadaka. Kila mzazi wasaidie, walimu wa watoto wasaidie, maana wamepewa nao jukumu la kuwaelimisha na kuwafundisha watoto. Asante Mungu, tunaamini hata programu ya leo iliyozinduliwa, watu wako watakapotoka hapa wataenda kuianzisha katika makanisa yao. Wabariki waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, wabarikiwe. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu Mwokozi. Amen.